Yes, mwana michezo, karibu sana, ni kukaribishe sana hapa tuzungumze taarifa za kimichezo. Kubwa zaidi ikiwa ni kile ambacho kinaendelea kunako timu mbalimbali ambazo zinaendelea kujiandaa na msimu wa ligi wa 2024 2025. Lakini wakati timu ziko kwenye maandalizi hayo, mambo ni mengi, mambo yanaendelea kutokea mengi katika vilabu hivyo. Na miongoni mwa mambo hayo ambayo yanatokea ni baadhi ya watu pia kuachia ngazi katika nafasi ambazo walikuwepo. Sasa mimi nina taarifa nzuri sana kukuambia hapa kutokana na kile ambacho kimesababisha pengine kwa kiasi kikubwa Ali Shabani Kamwe aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans kuweza kuachia ngazi siku ya jana usiku kabisa, na taarifa ikatoka hivyo, lakini Young Africans wao hawajatoa taarifa rasmi, lakini yeye Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivyo, na alichokiandika nitakusomea hapa, lakini pia kila ambacho kinatajwa kuwa ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea Ali Shabani Kamwe kuachia ngazi ninacho hapa pia nitakusogezea. Cha msingi ni wewe tu kuhakikisha basi unasalia nasi hapa mwanzo mpaka mwisho, na unajiunga nasi pia kwa kusubscribe, kwa sababu utakuwa umefanya jambo zuri sana kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda kwa uzuri na mambo yanaenda vizuri zaidi kwa ajili ya kufahamu taarifa za kimichezo. Sasa nitaanza na kile ambacho Ali Shaban Kamwe alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumzia swala la kung'atuka kwake katika nafasi ya uhafisa habari. Sasa aliandika hivi na nukuu kile ambacho amekiandika, nasoma hapa: A good dancer must know when to leave a stage. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, aliwahi kuwa rais pia wa Kongo kule. Na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuambia kuwa ni wakati sahihi wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. Hicho ndo ambacho amekiandika pia, lakini Jamii Forum pia na wao waliweza kuripoti taarifa hii mapema kabisa, wakisema meneja habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameandika, ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa, kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwani. Ameongeza pia, nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Ikumbuke hivi karibuni aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara alitangaza kumaliza hukumu yake ya kufungiwa miaka miwili kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi, pamoja na kulipa faini ya Tanzania shilling milioni 10 aliyotakiwa kulipa, adhabu ambayo ilitolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Utakumbuka pia miongoni mwa watu ambao wamewahi pia kuwa na contradiction na Haji Sunday Manara ni Ali Shaban Kamwe. Kwa hivyo kuna uwezekano pia mambo akawa makubwa, na tunasubiri majira saa 5 ya siku hii hapa ya leo, basi tuweze kusikia kile ambacho wao kama Young Africans, kwa sababu wana press conference na waandishi wa habari, tuweze kujua kipi ambacho watakiandika na kukizungumza.